Wakati waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken akiwasili huko nchini Misri, Misri imetangaza kwamba haitokubali mabadiliko ya kwenye mpaka wake hasa upande wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty amesema nchi hiyo haitokubali mabadiliko yoyote katika utaratibu wa usalama wa mpaka wake na Gaza uliokuwepo kabla ya vita vya Israel na Hamas. Amesema nchi hiyo wakati huu itazingatia utaratibu uliopo wa usalama wa mpaka wake na Gaza na itahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Usalama wa mpakani na iwapo Israel itaendelea kuwabakiza wanajeshi wake kilomita 14 katika eneo lisilokuwa na vita la kivuko cha Philadelphia imekuwa suala muhimu katika mazungumzo ya kutafuta makubaliano ya kusitisha mgogoro wa Mashariki ya Kati na kuachia mateka wa Israel wanaoendelea kuzuiliwa na kundi la wanamgambo la Hamas. Wanajeshi wa Israel waliingia katika kivuko cha Philadelphia mwezi Mei walipokuwa wanaendeleza operesheni zao za kijeshi katika mji wa Rafah. Misri ambayo ni mmoja wa wapatanishi katika mgogoro huo imesema Israel ni lazima iwaondoe wanajeshi wake na uwepo wa Palestina ni lazima urejeshwe katika kivuko cha Rafah kati ya rasi ya Sinai na Gaza. Bwana Blinken amewasili huko Cairo na lengo lake ni kushinikiza amani katika eneo la Mashariki ya Kati. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Antony Blinken yupo huko Cairo wakati juhudi za kutafuta makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas yakizidi kuwa magumu kufuatia wimbi la mashambulizi nchini Lebanon. Katika ziara yake ya 10 huko Mashariki ya Kati tangu kuanza kwa vita vya Gaza takribani mwaka mmoja uliopita, Blinken atajadili hatua hizo za upatanisho na maafisa wa Misri. Anatarajiwa kukutana na kiongozi wa taifa hilo Abdel Fattah al-Sisi na kufanya mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na mwenzake wa Misri, waziri wa mambo ya kigeni Badr Abdelatty. Hata hivyo, mara hii Blinken hatoitembelea Israel. Maafisa wa Marekani wanasema hawatarajii mengi makubwa katika mazungumzo yake, lakini wanaamini ziara yake itaendelea kuweka shinikizo kwa pande mbili hasimu, Israel na Hamas, kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Ziara yake inafanyika wakati msururu wa vifaa vya mawasiliano vinavyotumiwa na wanachama wa Hezbollah kuripuka katika maeneo kadhaa nchini Lebanon na kusababisha vifo vya watu 9 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 30,000 katika shambulio ambalo Hezbollah inadai limefanywa na Israel. Kadhalika, Hezbollah imeapa kulipiza kisasi kwa Israel. Israel siku za hivi karibuni ilitangaza kurushwa kwa kombora la masafa marefu na kundi hilo la Hezbollah. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umeitaka Israel kuacha mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza na kusitisha vita. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga kura kwa wingi mkubwa kuitaka Israel kuondoka kwenye maeneo ya Wapalestina inayoyakalia ndani ya mwaka mmoja. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeunga mkono kwa kiasi kikubwa azimio linalofungamanisha kisheria la Palestina linaloitaka Israel kuondoka Gaza na maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Ukingo wa Magharibi. Mataifa 43 zikiwemo Ujerumani yamezuiwa kupiga kura kuhusu azimio lililowasilishwa katika hadhira kuu ya Umoja wa Mataifa yenye mataifa wanachama 193. Israeli yenyewe sambamba na Marekani zilipiga kura ya hapana dhidi ya rasimu ya azimio hilo pamoja na mataifa mengine 12, huku baadhi ya mataifa yakishindwa kupiga kura. Hivi ndivyo siasa za kijinga za kimataifa zinavyoonekana, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Israel Oren Marmorstein alisema kwenye mtandao wa X baada ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kupitisha maandishi ya azimio hilo kwa kura 124 dhidi ya 14 huku 43 zikijizuia. Alisema ni uamuzi potofu ambao umetenganishwa na ukweli, unahimiza ugaidi na unadhuru fursa za amani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni wazi wakati huu hali ya amani katika ukanda wa Mashariki ya Kati bado ni wa wasiwasi kiasi kwamba Marekani inalazimika kupeleka wanadiplomasia wake huko kwa ajili ya kutatua mzozo huo. Na wakati huu waziri wa mambo ya kigeni Bwana Antony Blinken anaelekea nchini Misri kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la Hamas, huku nchi ya Misri ikisema kwamba haitakubali mabadiliko yoyote kwenye mpaka wa Gaza Baada ya wanajeshi wa Israel kuja hadi katika eneo la Rafah na pamoja na kuwepo kwa wingi katika eneo la Philadelphia miongoni mwa maeneo ya ukanda wa Gaza ama mpaka kati ya mataifa hayo, kwa maana Israel pamoja na maeneo ya mpaka kati ya Misri pamoja na Israel na Palestine. Basi unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.